Toa hapa mimi nikawa naenda kuteseka.
Wanipeleka tena kuna shida hizi hizi.
Akaniambia mimi nakulipa mara mbili ya unacholipwa hapa. Sasa Via Via siku moja nikaitiwa kazi. Alafu nina kazi GMT.
Yamegongana.
Mambo yamegongana. Wale wageni wakaniuliza, "We are looking for gemstone."
Ah. Yaani ndo kitu ambacho gaidi anatamani asikie.
Hiyo ikawa kosa. Ikawa kosa.
Natafuta madini.
Nafikiri walichukua jiwe la thamani, maana nilipewa tip kama ya dola 3,000 kabisa.
Hamna Jofu. Kiasi gani cha pesa ambacho ulipigwa siku hiyo pap ikakushtua ukasema aisee, hii tipu kweli leo naweza hata nikaacha hii kazi.
Unajua mimi sijaipataga tipu ya kutisha.
Hamna bana.
Sijaipata tipu ya kutisha.
Kwa kumbe story ni tofauti. We tipu unazipata lakini ni za kiwango.
Sijawahi kupata ya kutisha.
Lakini zinakuja.
Ila kuna tipu ambayo ilikuja nje ya kazi.
Inakuwaje hiyo?
Jamaa alitoka safari. Ananijua mimi ni mzuri sana kwenye city tour. Akaniambia, "Bwana Jufu, kuna wageni hapa bwana wanataka city tour, mimi nimechoka na mimi nina kazi ya kuchukua. Kwa hiyo naomba hao wageni wafanyie city tour, alafu akifika muda watafutie gari waende airport." Nikamwambia basi haina shida. Unakumbuka nilikwambia kuna mama anaitwa Mama Brenda? Sasa hao wageni walikuwa ni wa Mama Brenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jamaa alivyowatema nikawa nao. Wale wageni wakaniuliza, "We are looking for gemstone."
Ah. Yaani ndo kitu ambacho gaidi anatamani asikie.
Hiyo ikawa kosa. Ikawa kosa.
Natafuta madini.
I say tulizama sehemu mbili. Nafikiri walichukua jiwe la thamani, maana nilipewa tip kama ya dola 3,500 kabisa.
Hamna Jofu. Kwa hiyo lazima wamechukua jiwe hata la kama dola 60,000 70,000.
Sijui. Maana mimi nilivyorudi tu nikaambiwa, "Bana, bahasha yako hii, tunashukuru."
Na wale lazima wakutoe patatu yako, watakupa hela kidogo.
Sasa yule jamaa, alafu wale wageni walipofika Kia wakanipa mi dola 200.
Tipu hiyo. Kwa hiyo wewe hujapata tipu kubwa ya kufika dola 1,000, lakini ulipata commission ya dola 3,000.
Na 500.
So ulikuwa kichaa hapo Jofu.
Yaani kipindi kile nilikuwa nakunywa kwanza.
Okay, all right, karibu katika The Safari Podcast. It's another beautiful day. Na leo niko na Geofrey Mtweve, currently the manager at Tembor House Lodge. It's an Airbnb ambayo inapatikana maeneo ya Usa huku. Huyu bwana leo atatuelezea stori yake kuanzia alivyoanza hizi kazi za utalii na mpaka leo amefikaje, yuko hapa kwenye hii kazi yake mpya. Bwana Geofrey, karibu.
Asante sana.
Unaendeleaje mkuu?
Mimi namshukuru Mungu.
Kweli eh?
Ndio.
Mimi nimefurahi sana kuwepo hapa na wewe kwa sababu najua leo tutajifunza mambo mengi sana.
Na mimi nashukuru pia kujoin na mimi sababu kuna wengine watajifunza kupitia mimi.
Ndio mkuu. Let's get right into it.
Yeah.
Sasa, how did you get into tourism? Safari yako na utalii ilianzia wapi?
Safari yangu ya utalii ilikuwa ni ndoto ya zamani sana. Maana hapo nyuma babangu alikuwa ranger Ngorongoro.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulizaliwa maeneo ya Karatu kule.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo kuna siku tulikuwa watoto tunahesabu magari.
Ndio, yes. Yanapita yale.
Sasa nakumbuka kampuni ya zamani sana ilikuwa ni Kudu.
Kudu Safari naikumbuka.
Ilikuwa magari yamechorwa kama zebra.
Amechorwa kudu actually. Kuna mnyama anaitwa kudu.
Walichora zebra.
Zebra kwanza,
Yani magari yamepigwa black and white.
Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na Land Rover zinapanda zina black and white.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ilikuwa Land Rover zangu ni zile black and white.
Unawaambia wenzako sasa.
Namwambia mwenzangu kwamba hii ni ya kwangu inayopandisha. Kwa hiyo tulikuwa tunahesabu magari.
Sawa sawa.
Lakini siku ya mwisho mwenzangu nikamuuliza swali, hivi kwa nini hao wazungu wanaenda porini na mtu mweusi, kwa nini wasiende wenyewe? Yule jamaa akaniambia, hawa sasa si ndo wanaongozwa na huyu.
Ah, huyu ndo mwenyeji.
Huyu ndo anajua pori.
Huyu ndo anajua machimbo yote.
Basi nilitokea kupenda sana.
Wow.
Kuna bwana mmoja akawa ananipa ushauri.
Sawa.
Akaniambia hiki ndo chuo ambacho kimezalisha watu ambao wanafanya kazi za utalii.
Sawa sawa.
Professional tour guide.
hata Tropical ni chuo, lakini utaamua wewe.
Mm.
Nilisumbua sana, nakumbuka pale mwalimu Izoba aliniambia, yani kwa mara ya kwanza nimepokea mtoto msumbufu. Lakini uzuri alinipokea Eriki, huyo Eriki Doni.
Mm. Don.
Akanipa briefing.
Wow.
Nilikutana na Madam Angel,
Okay.
Jackie.
Mm.
Basi tukaanza chuo.
Kwa hiyo hii ni mwaka gani? 2008, 2009, 2010?
Ilikuwa 2008 Disemba.
Disemba.
Sasa watu waliokuwa wauni wajanja wajanja pale alikuwa China.
Mm. China namkumbuka yeye.
China akanichukua akanipeleka mjini. Akaniambia wewe dogo umetoka Iringa, twende mjini.
Mm.
Lakini kumbuka Sirikwa ndo aliniuzia godoro.
Eh. Simon Sirikwa.
Ndo aliniuzia godoro mimi la kuja kulalia pale.
Amna bana.
Akaniambia
Kwa hiyo umesoma mwaka mmoja na Simon Sirikwa.
hapana, Simon Sirikwa ndo wanamaliza, sisi tunaingia.
Sawa. Kwa hiyo ni kama intake mbili mnapishana hivi.
Alikuwa kina Sirikwa Malaba, wao ndo wanatoka, sisi tunaingia.
Yes. Wow. Kwa hiyo life ya kusoma professional tour guide, uliambiwa kwamba hiki chuo bana ndo kimezalisha matour guide wengi wenye mafanikio.
Ndio.
Je, ulipata kile ulichoahidiwa na kiliendana na mategemeo yako?
Namshukuru Mungu nilipata kile nilichoahidiwa.
Mm.
Sasa siku moja mwalimu akatangaza Izoba chuoni pale, jamani kuna vacancy,
Mm. Mm. Kazi.
Via Via wametangaza.
Mm.
Kwa hiyo wale bulls wa Kreta
Mm.
wanaweza wakachukua hii opportunity.
Waende wakajitafute.
Watu wakatangaza pale wakasema bwana Mtweve,
Wewe na rafiki yako mkapata kazi sasa.
tukapata kazi.
Mkaingia Via Via. Na Via Via kipindi kile ndo sehemu imechangamka, watu ni kuingia na kutoka.
Tukaingia Via Via. Yaani habari ya mjini ilikuwa ni Via Via.
Habari ya mjini ni Via Via, wazungu wote wako Via Via.
Wako Via Via.
Wow.
Na duty yangu mimi ilikuwa ni kusave chakula kama waiter.
Mm-hmm.
Muda mwingine nilikuwa natembeza wageni na kuwapa briefing ya city tour.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na Asheri. Wiki hii naingia mimi huku, muda mwingine Asheri ana.
Sasa turudi nyuma kidogo, kwa sababu kwenye podcast yetu tunapenda kufundisha vijana.
Ndio. Sawa.
Inamaanisha saizi unaingiza mshahara. Kuna kitu kinabadilika, kwa sababu ulikuwa huko chuo unamtegemea mzee wako. Sasa hivi umefika, unafanya kazi yako ya kwanza, inamaanisha kuna chote kinaingia, unapeleka wageni wapi na wapi.
Ndio.
Uliwezaje kumanage na hiyo pressure ya kwamba sasa hivi na hela sasa at least na mimi na kitu?
Sasa pressure ilikuwa kubwa.
Mm.
Unajua ukianza kupata hela unakuwa na wenge.
Ni kweli lazima uwe na wenge la pesa.
Kwa hiyo mimi nikarudi pale chuoni nikamfuata mwalimu, nikamwambia bwana mwalimu, mimi nimeshamaliza chuo, kwa hiyo mimi nataka niondoke. Akaniambia tulia. Huna kitu.
Bado.
Kaa, tulia, nunua vitu vyako uondoke. Mimi hapa sijakufukuza. Uko nyumbani.
Wow. Maskini.
Kwa kweli Izoba alinilea kama mwanae.
Wow.
Na hilo naliheshimu mpaka leo.
Very nice.
Basi nikawa naenda chuo, nalala chuo, naenda kazini.
Uh-huh. Mm-hmm.
Na Asheri naye analala chuo, anaenda kazini.
Na. Wow.
Sasa wakati tunafanya zile kazi, kuna wageni wa GMT na Brand Africa.
Mm. Mm.
Hiyo bahati ikaniangukia mimi.
Mm.
Niliguide wageni wa GMT walienda Waterfall.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Alafu wageni wa Brenda nilifanya nao city tour.
Okay.
Wakarudisha recommendation kwa director kwamba bwana kuna kijana tumekutana naye pale Via Via.
Mm. Ni mkali balaa.
Anajua. Sawa. Siku hiyo mimi nimekaa Jumapili nikapigiwa simu na staff wa Via Via.
Mm. Mm.
Bwana kuna mzungu anakusubiri hapa. Nikamwambia mzungu gani? Mbona leo mimi sina kazi yoyote? Nikamwambia bwana amesema ufanye juu chini, hata kama unaweza ukachukua toyo uje.
Mm.
Kweli kipindi hicho nakaa Njiro, nikatoka Njiro nikapanda mpaka Via Via. Fika pale nikamkuta mzungu yuko pale. Akaniambia mimi naitwa Mr. Tonino, ni director wa GMT African Heart. Nimeona recommendation zako kwa wageni ambao walikuwa ni wageni wangu, uliwaguide hapa. Kwa hiyo nakuhitaji ofisini. Nikamwambia lakini mimi mzee nafanya kazi hapa. Unanipa ngapi?
Una kiburi sasa hivi, naona negotiate.
Usije ukanitoa hapa mimi nikawa naenda kuteseka.
Wanipeleka tena kuna shida hizi hizi.
Akaniambia mimi nakulipa mara mbili ya unacholipwa hapa.
Na alikuwa anajua sasa hiyo mshahara wako ni shilingi ngapi?
Nilimueleza.
Mm.
Nikamwambia
Na subiri subiri, hautojali kutuambia ulikuwa ni shilingi ngapi?
naweza nikakueleza kwa sababu kipindi kile Via Via walikuwa wanatupa ni kama 180,000.
Ehe, ulikuwa ni 180,000 pamoja na hela ya usafiri au ni 180,000 flat?
Hapana. Ni 180,000. Lakini kulikuwa na marupurupu.
Ah, kuna tipu.
Unaweza ukatembea na mgeni ukarudi na $50 ukafanya hivi.
Wanasemaga kazi za utalii mshahara sio mzuri, ni tipu sana sana.
Tipu ya
Tipu ndo inakuweka mjini kama wanavyosema vijana.
kabisa. Kabisa.
Ehe, kwa hiyo sasa hivi tuko GMT.
JMT.
Jamaa wa GMT kasema na dabo. Ehe.
Nikamwambia kama una dabo haina shida, akaniambia twende ofisini.
Pumbavu.
Kutoka nje tukaingia kwenye safu
Ah?
mpaka JMT. Fika kule JMT akakutwa operation ambaye ni nani msaidizi wa yeye Tonino, akaambiwa bwana kuna huyu staff mpya anaitwa Geofrey, tumemuingiza kwenye salary base, hana shida, atafanya shughuli zote za hapa.
Sawa sawa.
Sasa nikawa nafanya kazi Via Via na JMT. Yaani sitaki kuachia Via Via na JMT sitaki kuachia.
Amna bana. Na GMT hawaja kushtukia sasa.
JMT wao wanajua mimi niko pale, maana mimi niko pale 24 hours. Sasa Via Via siku moja nikaitiwa kazi. Alafu nina kazi JMT.
Yamegongana.
Mambo yamegongana. Nikamwambia haina shida. Wageni wa JMT wanafanya stay tour na wageni wa Via Via wanafanya stay tour. Nikashuka na wale wageni town wa JMT, niliwatoa Iliboru Safari Lodge.
Aha.
Hawa wa Via Via wako pale Via Via. Nikawapiga stay tour wale wa JMT, nikawaacha Jacaranda wanapiga lunch.
Kaenda Via Via.
Nikaenda Via Via nikavuta wageni.
Twende.
Twende.
Pigisha ruti ile ile.
Nikawapigisha ruti nyingine, nikaenda mpaka Nakumatt. Nikaenda kuwaacha Nakumatt.
Pige shopping kidogo.
Unaelewa haya maeneo ya Empire.
Kuna vi restaurant.
Nikawaacha pale. Nikamwambia bana mnaweza mkapiga lunch hapa, mimi nakuja. Nikarudi sasa kuchukua wageni wa JMT.
Wacha.
Wageni wa JMT wakaambia bana tumechoka. Tunaomba tutafutie driver taxi.
Ehe.
Nikawatafutia driver taxi wakarudi. Kwa hiyo nikawa nimepiga show mbili kwa wakati mmoja.
Huko vizuri mkuu. Hizi ni enzi zako za ujana sasa. Kwa hiyo tuko GMT, tunatoka GMT, kwa sababu swali langu lilikuwa linafuata ni kwamba mara